Mahiri cha usambazaji wa teknolojia za kilimo Fatuma Mwassa hapa mkoani Tabora ni kituo ambacho kinasimamiwa na kuendeshwa na vituo na taasisi ya utafiti wa kilimo TARI kupitia kituo chake cha Tumbi na TARI Kihinga. Vituo hivi kimsingi vinaratibu shughuli za utafiti wa kilimo msitu na zao la michikichi. Japokuwa vinaendelea kufanya uratibu wa mazao mengine kwa kusaidiana na vituo vingine, na vinafanya kazi ya mazao yote ambayo umeyaona, na bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaleta na mazao mengine ili kuhakikisha kwamba tija ya mkulima inafikiwa na kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, TARI imeazimia kufanya usambazaji wa teknolojia za kilimo endelevu kwa kutumia mashamba mahiri yaliyo katika kiwanja hiki cha Fatuma Mwassa. Shamba hili linafanya kazi kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunawaalika wadau wa kilimo kuweza kutembelea na kujifunza katika viwanja hivi kadri wanavyokuwa na hitaji, kwa maana teknolojia zote zipo kwa mwaka mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya malengo ya kuanzishwa kwa kituo hiki cha Fatuma Mwassa ni kuongeza huduma zitolewazo na TARI na kuzileta karibu na walengwa, hasa wakulima na maafisa ugani pamoja na washiriki wake wa utafiti na maendeleo. Aidha, kituo hiki kina jukumu la kupokea changamoto kwa wadau wa kilimo, kuzifanyia ufumbuzi na kurejesha majawabu sahihi kwa walengwa wote na kwa wakati. Hivyo, kwa ufupi, malengo ni haya. Kwanza, kutoa mafunzo ya kilimo bora kwa wadau wa kilimo na kama vile matumizi sahihi ya mbolea, viuatilifu na kilimo hifadhi kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutoa ushauri unaozingatia utunzaji wa mazingira kwenye shughuli za kilimo ili kuokoa muda na muda na nguvu kazi kwa kuwa na namna bora ya kuandaa mashamba, upandaji, palizi, uvunaji, usindikaji, na hivi vyote vinatendeka ili kuongeza ubora wa bidhaa wa mazao hayo. Pamoja na haya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba. Kwanza, katika hili eneo tuna jengo letu, na hili jengo kwa sasa limekuwa ni chakavu, na tuna matamanio kwamba tuwe na jengo bora linaloendana na mahitaji ya wadau wa kilimo. Na hadi sasa tumeshafanya mchoro na kufanya tathmini. Tunahitaji takribani fedha shilingi milioni 100 ili tuwe na jengo ambalo linaendana na tija na kazi ambazo tunazifanya. Na hatujalala. Hadi sasa tumeshapata bati, tumenunua bati 102, tumeshafyatua matofali 2500 na tunaendelea kutafuta wadau mbalimbali ili kuweza kutatua hii changamoto. Tunaamini kwamba ofisi yako pia italiona hili na kuliwekea jicho la ukaribu. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili lina tatizo, tunategemea maji ya TUWASA peke yao. Na maji haya mara nyingine yanakatika au kupata matatizo, mabomba yanapasuka. Kwa hiyo tunakuwa na shida kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo tumetamani angalau tuwe na visima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji ya kutosha. Na hivi tunahitaji kuchimba borehole ambayo itagharimu shilingi milioni 26. Nayo hili tunaifanyia kazi, tunaomba pia na ofisi yako iweze kulitazama kwa jicho la karibu. Kama tulivyoona, tunafanya kazi kubwa ya uzalishaji wa mbegu na wadau wameonyesha kuwa na haja ya kupata mbegu nyingi, lakini tumekuwa na changamoto ya miundombinu rafiki katika uzalishaji kama umwagiliaji. Hivyo tunaomba wadau mbalimbali kwamba tumefungua madirisha watusaidie ili tuweze kuwa na miundombinu rafiki kama vile mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji, lakini vile vile na kuwa na teknolojia za kisasa ambazo zinaweza zikatukidhi kwenye uzalishaji wa mbegu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini hatujakuchosha na tusizitaje sana. Tunaamini kwamba ukizungumza na Mangi uyataje yote, Lakini hayo tumeyaleta yale ambayo ni ya msingi, na kwa sasa tunadhani kwamba yakitatuliwa yanaweza kutufikisha mbali zaidi, kupeleka teknolojia kwa karibu zaidi kwa wakulima, lakini vile vile kupeleka teknolojia ambayo ni bora na yenye kukidhi mahitaji. Hivyo nichukue fursa hii kukushukuru sana, kwanza kwa kuhudhuria, kwa kuziona teknolojia zetu, kuzithamini, na tunaomba utusaidie basi kulipa jicho la karibu ili tuweze kufanikiwa. Tunayo kauli mbiu ambayo inasema tumia teknolojia bora za kilimo ili kuongeza mavuno. Ni wahase wadau wote tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba Mama Tanzania anafikia malengo yake. Nitoe shukrani pia nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu, Waziri wa Kilimo, Mkurugenzi Mkuu wa TARI na wadau wote wa kilimo ambao nimewataja. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana. Tumefanya nao kazi kwa karibu sana na wametuwezesha kufanya mengi na wameahidi kuendelea kuwa karibu na sisi. Tunaomba Mungu awabariki sana na wazidi kukiona kituo chetu kwamba ni sehemu sahihi ya kutatua changamoto za wakulima, na tunaamini.